Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana ani shari wa ahya alfadail. Tunaendelea na kitabu chetu Mustalahul Hadithi li Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tulitoka katika ikhtisaru hadithi, kufupiliza hadithi, tukaona nini maana ya ikhtisaru hadith. Ni kusema ni kule kuondosha mpokeaji kwa kile alichokipokea jumla ya hadithi au kile ambacho alichokinukuu, na tukaeleza kwamba wala yajuzu illa bishuruti khamsa, kwamba haijuzu isipokuwa kwa sharti tano. Tunakumbushana walau kwa uchache. Sharti ya kwanza tukaeleza kwamba unapofanya ikhtisari katika hadithi, basi kufupiliza huko pasiharibu maana ya hadithi. Sharti ya kwanza. Na sharti ya pili tukaona kwamba pasiondoshwe kile ambacho kilichokuja kwa ajili ya hadithi. Sharti ya pili. Sharti ya tatu tukaona pia alla yakuna waridan libayani sifati ibad qawliyan au fi'liyan, kisiondoshwe kile ambacho kilichopokelewa kubainisha sifa ya ibada ya maneno au vitendo, siwe hivyo. Na tukaona pia sharti ya nne, an yakuna min alimin almadululati alalfadh, kwamba mtu ambaye anaifanya kitendo hiki cha kufanya ikhtisari, kufupiliza hadithi, ajue, awe mwanachuoni, ana uwezo zile dalili za matamko, ili asije akaondosha kile ambacho kikaribu maana. Afahamu kwamba hiki kinaleta maana, hiki hakileti maana, hawe na utambuzi huo, lialla yuhdhifa ma yakhillu au ma yakhullu bilmaana, ili asije akaondosha kile ambacho chenye kuleta maana, min ghairi shuuri bidhalik, pasipo na kuhisi yeye akilini mwake kwamba hiki anachokiondosha ndiyo maudhui ya hadithi nzima, ndiyo maana ya hadithi nzima. Na pia tukaona sharti ya tano, alla yakuna rawi, kwamba huyo mpokeaji anapofanya kitendo cha ikhtisaru alhadith asiwe mahalla lituhma, asiwe ana sehemu ya tuhuma. Nadhani tuhuma tukaeleza kwamba asiwe na tabia ya kusahau, asiwe na tabia ya kusahau. Na leo tunaingia katika nukta riwayatul hadithi bil maana, riwaya ya hadithi ambayo kwa njia ya maana. Taarifuha, utambulisho wake, wa hukmuha, pamoja na hukumu yake. Riwayatul hadithi bil maana, riwaya ya hadithi katika maana. Naqluhu, ni kule kuinukuu kwake, bilafdhi, kwa tamko, ghairi lafdhi, kinyume na tamko marwi anhu, lililopokelewa katika hadithi. Bimaana kwamba mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hufanywa kwa nia. Kwa hiyo tamko hilo innamal a'malu, kwamba mtu anaitumia hadithi hiyo kwa kueleza kwa lugha ambayo sio ilivyopokelewa, anaeleza kwa lugha yake.
Basi kwa lugha hiyo ndio tunaita riwayatul hadithi bil maana, kwamba mapokezi ya hadithi au riwaya ya hadithi kupitia ile maana, sio tamko ambalo lililopokelewa kwa mpokeaji. Kwa hiyo wala yajuzu, wala haijuzu kutumia hiyo njia illa bishuruti thalitha au thalatha, isipokuwa kwa sharti tatu. Sharti ya kwanza, antakuna, iwe njia hiyo min arifi maanaha, kwa yule ambaye anayetambua maana yake, min haithu lugha, kutokana na sifa kilugha, kutokana na sifa kilugha, wa min haithu, na kutokana na sifa muradu marwi anhu, makusudio ya kile ambacho kilichopokelewa kutokana na hiyo hadithi, makusudio yake yaendane. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, antad'ua adharurati ilaiha, ipatikane dharura juu ya kuhitajia huko kuileta tafsiri au maana ya nje ya tamko lilivyopokelewa. Bi an yakuna rawi nasian, kwa kuwa huyu mpokeaji amesahau lafdhi alhadithi, tamko la nini, la ile hadithi. Hafidhan lilma'nahu, kwa kule kuhifadhi kwake maana yake, kwamba tamko lilivyopokelewa amesahau, bali anakumbuka maana yake, basi ataleta maana yake kwa vile kusahau kwake nini tamko lake. Fa in kana dhakiran, basi akiwa ni mwenye kukumbuka lafdhuhu, tamko lake, lam yajuz taghyiruhu, kwamba haijuzu kubadilisha lugha katika hali iliyopokelewa, illa isipokuwa antad'u haja, ikipelekea kuhitajika juu ya haja, ila ifhami almukhatabi, kumfahamisha yule anayemsemesha, bilughatihi, kwa kutumia lugha yake. Kimfano kwamba hadithi imekuja kwa lugha ya Kiarabu, unayemsemesha haifahamu Kiarabu, anafahamu Kiswahili, basi utamsemesha kwa lugha ya Kiswahili ili aweze kufahamu kile ambacho kilichokusudiwa kwenye hadithi. Sharti ya tatu, alla yakuna lafdhu, kwamba lisiwe tamko mutaabudan bihi, lenye kuabudiwa kwa tamko hilo, kal alfadhul adhkar, kama vile matamko ya adhkar, wa nahwiha, na mfano wake, yasiwe matamko ya nini, ya kiibada. Wa idha rawahu bilmaana, basi pindi atakapopokea kwake yeye kimaana, falyati bima falyati, basi alete bima, kwa kile ambacho yash'uru bidhalika, anahisi katika hilo. Fayaqulu, atasema aqiba alhadith, mwisho wa hadithi atasema, au kama qala, au kama vile alivyosema, au nahwihi, au mfano wake, kama fil hadithi Anas radhiallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadithi ya nani? Anas radha Allah ziwe juu yake, fi qissati al-arabi, katika kisa cha bedui, alladhi, ambaye bala fil masjidi, alikojoa msikitini. Qala, akasema, thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha hakika mtume Allah daahu, akamuita, faqala lahu, akamwambia yule aliyokojoa pale msikitini, inna hadhihi almasajida, hakika hii misikiti, hakika haya misikiti au hii misikiti, la tasluhu li shay'in, haitengamai kwa kitu chochote, min hadha albauli, kutokana na huu mkojo, wala kadhar, wala nini uchafu, innama, hakika pana vinginevyo, hiya lidhikrillah, huimarishwa au tengenezeka misikiti ya Allah kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, wa salati, pamoja na sala, wa qiraati alqur'ani, pamoja na kusoma nini, pamoja na kusoma Qur'ani. Akawa anamwelekeza nani? Yule ambaye aliyekojoa msikitini. Wa kama fil hadithi Muawiya, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Muawiya ibnu Hikami Wakad takallama fi sala, hakika alizungumza katika swala, la yadri, wala hafahamu makatazo ya kuzungumza katika sala. Falamma salla Nabii sallallahu alaihi wasallam, basi wakati alipomaliza kuswali mtume wa Allah, qala lahu, akasema kumwambia yeye, inna hadhihi salata, basi hakika hii swala, la yasluhu fiha shay'un, haitengamai ndani hiyo swala kwa kitu chochote, min kalami nnas, kutokana na maneno ya watu, mazungumzo ya watu. Innama, hakika pana vinginevyo, huwa tasbihu, hakika ndani ya swala kuna tasbihi, wa takbiru, pamoja na nini, takbira, wa qira'atu alqur'ani, pamoja na kusoma nini, Qur'ani, au kama qala, au kama vile alivyosema, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyaeleza maana ya hadithi ambayo alizozitanguliza. Tushako biaunillah, zan tukija tutakuja kuendelea almawduu,